Weka makundi. Unashindwa kuelewa kwa nini Yanga ameweka target au engineer ameweka target ya makundi. Kutokana na wa ubora wa kikosi chake alivyokiona kwamba kaona Yanga yangu hii mimi sioni kifuzu robo finali, na ndio maana akaweka target ya makundi. Point ya kwanza ni akili kubwa alitumia engineer. Kawaida huwezi kumuelewa, ila utumie akili kubwa za kisayansi ndio utajua engineer anawaza nini.
Na sasa hivi maono kidogo watu wameanza kupata akili.
Umeelewa? Kwamba kaeka target ya kuishia makundi kwa sababu kulingana na kikosi chake kilivyo. Umeelewa vizuri?
Amechoka maneno.
Bado akaona mbali.
Hakuna.
Hakuna. Kule ameenda kujificha kwamba hata kama akitolewa aibu aipatie kule, kwamba haiwezekani kwa Mkapa nyinyi mtolewe msimu uliopita na msimu mtolewe. Wameenda kuificha aibu kule usoni.
Wanakwambia Waarabu watachagua nani wa kupita na yeye.
Hakuna. Sikiliza. Sijaifuatilia sana FAR Rabat, lakini uwezo wake unajulikana.
Kabisa.
Una Waarabu watatu. Hoya, kuna utatu mtakatifu Waarabu. So wale Waarabu shombe shombe wa Pemba hapo una Nigeria hapo. Una Morocco hapo. Una Misri. Wangapi?
Watatu.
Wenye mpira wao. Haya Yanga wanatokaje? Wana utatu wao wakikaa na kuteta, wanaongea Kiarabu tu. Zinasoma kunuti tu. Haya Yanga wanatokaje? Wana kusikitika. Sio jambo la kufurahi. Bibo mimi nakwambia Yanga tuwaonee huruma. Yaani Yanga anatakiwa Tanzania tuone huruma. Yaani ikiwezekana tufunge nchi nzima, tufanye maombi wote, tuombe, tuiombee Yanga ifuzu. Makanisa siki na Mwamposa, siki na Kone, wote wafunge, Waislamu wote tufunge. Tuiombee Yanga inusurike msimu huu, shehe wangu.
Kwa hiyo huoni ikivuka labda nipo na mwamba kabisa. Mandala yupo maeneo ya Posta Station, mji mkuu wa Tanzania hapa. Ukisikia Posta ni sehemu moja yenye heshima. Mandala, mambo vipi?
Naambia ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Ah, safi sana.
Heli.
Ya, mishemishe.
Bado nimekugumia njiani leo.
Sababu na maofisi kuja kufuatilia fuatilia mambo kadhaa leo umenidaka. Ah, hatuwezi tukaachana hivi hivi.
Kweli kabisa.
Niambie ndugu yangu.
Bwana Mandala, mna mchezo dhidi ya Athletic de Luanda. Tunawafahamu ubora wao, tunafahamu usajili wao na uwekezaji wao. Mnawakaribisha Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Kwa mara ya kwanza anafika Tanzania na historia ya Msimba mnyama anaijua. Una kitu gani cha kusema kwa timu yako?
Kwanza ile kundi sisi tuna, yani unaweza ukalichukulia ukiliangalia tu kwa jicho la kawaida unaweza kuona kundi rahisi sana, lakini pia huwezi kumshangaa mtu kuona ile kundi ni rahisi kwa Simba kutokana na ubora au quality ya sisi wenyewe Simba jinsi tulivyo. Lakini ile kundi sio rahisi. Kundi ni gumu, kuna vigingi viwili katika ile kundi. Hapa una Petro de Luanda pamoja na Esperance ya Tunisia. Wote ni wagumu kwa sababu ukiangalia hizi timu ukifuata rekodi zao, ukiangalia kama hii timu ya ambayo tunakuja kucheza nao Atletico de Luanda. Hii timu bwana imeanzishwa mwaka 1972 ndio mwaka ilianzishwa hii timu, ilikuwa Disemba 18 ndio imeanzishwa. Hii timu ina rekodi yake, ina rekodi kubwa. Ilishachukua ubingwa wa klabu bingwa ambao tunashindana sisi, ambao sisi Simba hatukuwahi kuchukua. Hii timu ukirudisha miaka miwili nyuma, imecheza klabu bingwa kuanzia inaanza, haikufungwa mpaka imeenda kutolewa nusu finali. Tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo hii timu ina mashabiki wengi na fan page kubwa. Ukiangalia Instagram yao ina followers karibia 177,000.
Ndio.
Timu kubwa, umeona. Pia ina uwezo, ina press, ina wachezaji wenye quality, ina ubora, ina mashabiki wazuri. Kwa hiyo sio timu ya kuidharau, sio timu ya kuibeza.
Wachezaji wa Ureno na Brazil.
Kabla ya mimi kwa sikuifuatilia hii timu. Baada ya kuona tumeingia makundi kutana na watu, kabla sijaibeza nikaanza kuifuatilia, nikagundua timu ina rekodi kubwa. Sio timu ya kushangaa. Kweli msimu uliopita hakuwa bingwa, lakini alikuwa nafasi ya pili.
Ndio.
Ukiangalia kwenye mfumo wao mechi yao ya mwisho kucheza wamefungwa, wamecheza na nani wa Angola, wa ndugu zao Angola huko wote wamecheza wote wamepigwa goli 1-0, lakini timu nzuri inajua kupress. Na ndio maana na washauri wana Simba wenzangu kwamba tununue tiketi tukajaze uwanja.
Ndio.
Hii timu sio timu ya kuibeza wala kuidharau. Ila naamini Simba ina quality.
Ndio.
Timu yetu Simba timu yenye quality kubwa.
Simba ina quality.
Barani Afrika sasa hivi kwa sisi hapa wataalamu wa mpira sasa.
Wataalamu wa mpira.
Unajua kuna watu wanaojua mpira, kuna wataalamu.
Okay.
Hapa tuna vipimo vyetu, measurement of football.
Kabisa.
Ukiangalia Simba ndio timu yenye ubora namba 2 barani Afrika. Yaani au naweza nikasema quality. Yaani ukiangalia Simba katika timu zote za Afrika kiusajili na uwezo wa uchezaji uwanjani, timu ikicheza unaiona kabisa na kupa kitu.
Ndio.
Simba anashika nafasi ya pili barani Afrika kwa sasa hivi mpaka tunaongea mimi na wewe.
Ndio.
Kwa nini? Ukiangalia quality yake ya uwanjani ikicheza, wachezaji wake walivyo, mfumo wake wanaocheza, kocha wao jinsi alivyo. Ukipata clip za mazoezi za Simba, Utagundua kuna kitu utakiona. Huyu kocha wetu Pentif Matatu ana utofauti mkubwa sana na makocha mwingine. Unaweza ukasema mchezaji.
Meneja. Meneja.
Umeneja? Unaweza ukasema mchezaji.
Ndio.
Unaweza kauliza huyu nani Sako karudi, kumbe yeye anatoa pasi fresh. Yaani ni kocha ambaye anakufundisha na mwenyewe vitu anavifanya.
Ndio.
Sio kocha anakufundisha kwa maelekezo. Yaani anakufundisha, unatakiwa upige hivi, anapiga mwenyewe. Unatakiwa pasi pige hivi, anapiga, unamuona. Ni kocha wa kisasa.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba, labda tumchambue Morris Blam, ni mchezaji mwenye quality kubwa. Nani inasubutu kusema Morris mpaka sasa hivi ndio mchezaji mwenye thamani katika ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Na Mungu katujalia yule Morris Blam sio mchezaji wa kigeni, ni Mtanzania. Kwa hiyo ni zao letu sisi. Ni mchezaji mwenye quality na ana uwezo, anacheza mpira wa kisasa. Nadhani kama unaujua mpira ukimwangalia Morris, unajua Yesu ndio mchezaji tunamtaka sisi.
Usajili bora ndani uliofanya ndani ya Simba.
Yeah. Yeah.
Lakini Mashaka amekuwa golini kwa golikipa baada ya Musa Pinipini Kamara, na taarifa imetoka asubuhi hii amefanyiwa upasuaji huko nchini Morocco. Golikipa atakuwa Yakubu Suleiman, na Yakubu Suleiman sio mzuri kwenye mipira ya kutuliza na kufanya kuanzisha mashambulizi kuanzia kwa golikipa. Watu wana mashaka kuelekea na timu ngumu kama hii de Rwanda. Unasemaje kuanzia pale golini, lakini tutagusia kuhusu ujio wa Bajabiri kurejea ndani ya kikosi.
Paka anakuwa kipa golini, kipaji chake kinamuonyesha ni golikipa, si ndio? Paka Simba inamtaka. Kuna kitu kakionyesha kikubwa.
Ndio.
Pia mchezaji binadamu, kuna siku anaamka siku mbaya kazini.
Ndio.
Hawa makipa wazuri ambao tunaozungumza sisi, pia kuna kipindi wanaamka vibaya, siku mbaya kazini. Kwa sababu tumeongea labda Diarra, kuna siku aliamka akafunga goli 3 na Tabora.
Ndio.
Kwa japo kuwa bora kote. Pin Kamara anafanya makosa, kuna muda tunazidiwa sisi Simba Sports. Yeye kufanya makosa mara moja sio sababu mimi kumtoa thamani yake kwamba yeye sio mkipa mzuri. Huyo huyo sisi tulimuona kwenye timu ya taifa katika michuano na tukamkubali mpaka tukampa kijiti.
Ndio.
Naamini ni kipa mzuri, ni binadamu anakosea. Najua ni wakati wao kuzungumza kwa sababu Yanga na Simba timu za kiushindani, pia timu za utani.
Wanatania.
Unatafuta alipoteleza mwenzako umtanie.
Ndio.
Kipindi hiki wana Yanga wataongea, watambeza, lakini sisi tunajua kwamba ni binadamu, kuna kipindi anakosea, lakini tunajua ubora wake, ni kipa bora na kipa mzuri. Mimi sina mashaka ya kuwa kwake golini, wala siwezi kuweka doubt yoyote kusema heti Simba tunaenda kupata damage kwa golikipa yeye kwa sababu alifanya makosa, mistake ilifanyika.
Ndio.
Mistake ni moja ya maisha ya binadamu. Kweli alifanya makosa katika mechi ya kimataifa, lakini tunajua yeye ni kipa mzuri, hawezi kututoa kwenye reli. Tukija kwa upande wa Bajaber, ni mchezaji mzuri kiungo ambako tunamsubiria muda mrefu. Ana Simba tulitamani tumuone uwezo wake. Asilimia kubwa wachezaji waliosajiliwa ndani ya Simba wote tulishawaona wakicheza. Yeye tunamjua ubora wake na uzuri wake, ila bado wana Simba hatukumshuhudia akiwa anacheza katika mechi za kiushindani, akiwa uwanjani kuitetea timu yake. Mimi binafsi natamani nimuone akicheza, atupe kitu ambacho mpaka Simba ikamtaka tumuone uwanjani akiwa anafanya. Kwa hiyo mimi nampokea vizuri na natamani nimuone uwanjani. Kama meneja Pentif atojali kama akamwanzisha au akaingia sababu tukamuona pia kitu kizuri. Yeah.
Ndio. Yeah. Kwa unatamani kumuona Yakubu akienda kwenye kiwango kipya na Bajabiri pia.
Natamani. Ya natamani sana nimuone, yani nimuone. Yani Yakuba mimi sina shida naye. Nishamuona mechi kadhaa akicheza za kiushindani. Klabu bingwa hapa kalicheza, alidaka yeye, nakumbuka alifanywa sub Pin Kamara, akadaka yeye akamaliza game, si ndio?
Ndio. Kweli.
Huyu Yakuba huyu tulimuona timu ya taifa akifanya vizuri. Kwenye mechi za ligi tulimuona akidaka yeye Yakuba ambao tunambeza. Najua ubora wake upo wapi na nakuhakikishia ndio anakuja kuwa Tanzania 1. Yeye huyu ndio atakuja kwa Tanzania 1.
Mpaka sasa kashakuwa.
Tusimpoteze, tusimtoe nje ya reli. Ujue kuna watu wanamtoa nje ya reli tunakuja kusahau ndio kipa pekee tunamtegemea Tanzania. Atuokolee taifa letu sisi katika upande wa mpira.
Ndio.
Sio kipa kumnyoshia vidole. Na ndio maana hata sisi katika lile group letu la Influencers tumeanzisha program sasa hivi tokomeza kubeza wachezaji wetu wa ndani kwa timu ya taifa.
Ndio. Kweli.
Tumeanzisha hiyo program kwamba uruhusiwi Mtanzania kumbeza mchezaji wa timu ya taifa, akiwa wa Yanga akiwa wa Simba.
Ndio.
Anapofanya vibaya unatakiwa umpe moyo, sio kumvunja moyo. Yeye ni binadamu kweli, kafanya makosa, huwezi kukataa makosa aliyoyafanya.
Ndio.
Lakini tunaona na atakuja kutupa kitu kizuri. Yeah.
Atakuja kuwapa kitu kizuri. Bwana, watani wako wameamua kuhama uwanja, wapo Amaan Complex. Maamuzi ya watani wako ukiwaona wameamua kuhamia uwanja wa Amaan Complex, Unafikiri ni nini kilichowashawishi mpaka kuhamia? Najua ni mtu wa mpira sana.
Uoga.
Uoga.
Unajua kuna situation hizo mbili labda nyamzi juu. Yanga wajanja sana. Kwanza ukirudi kabla kuhama, msikilize rais wao Engineer Hersi, msikilize kwa makini.
Ndio. Ndio.
Target yao walioiweka msimu huu. Watakwambia target yetu ni makundi.
Ndio.
Kwani unahisi Yanga wanashinda kuweka target ya kucheza robo finali?
Wanaweza na ameshawekaga.
Kwa nini waweke makundi? Kwa nini waweke makundi? Unashindwa kuelewa kwa nini Yanga ameweka target au Engineer ameweka target ya makundi. Kutokana na kwa ubora wa kikosi chake alivyokiona kwamba kaona Yanga yangu hii mimi sioni kifuzu robo finali, na ndio maana akaweka target ya makundi.
Ndio.
Point ya kwanza ni akili kubwa alitumia engineer. Kawaida huwezi kumuelewa, ila utumie akili kubwa za kisayansi ndio utajua engineer anawaza nini.
Na sasa hivi maono kidogo watu wameanza kupata akili.
Umeelewa? Kwamba kaeka target ya kuishia makundi kwa sababu kulingana na kikosi chake kilivyo. Umeelewa vizuri? Bado akaona mbali, akaona kwa kikosi hiki na group stage jinsi ninavyoiona mimi kwa jicho langu, sioni Yanga ikifuzu robo finali.
Uone?
Aibu hii tusiipate kwa Mkapa. Ndivyo, sikiliza. Hii aibu tusije tukaipata wapi tukiwa kwa Mkapa Benjamini. Tushaitia aibu nchi msimu uliopita kwa Mkapa, kwa sababu uwanja wa Mkapa ni dhambi kuweka aibu pale. Yaani tuko na tangazo kabisa limewekwa.
Ndio.
Kama unahisi hauwezi kufuzu robo finali, ama pale.
Kwa ile tangazo liliona mapema.
Yaani kama unahisi kikosi chako hakiwezi kufuzu robo finali, usiutie aibu uwanja wa Mkapa, ama. Msimu uliopita umeutia aibu ule uwanja.
No.
Msimu huu akaamua mapema waame waende Zanzibari.
Wanakuambia wanataka kufanya vitendo, wamechoka maneno, hawataki kuongea.
Hakuna. Kule ameenda kujificha kwamba hata kama akitolewa aibu aipatie kule, kwamba haiwezekani kwa Mkapa nyinyi mtolewe msimu uliopita na msimu mtolewe. Wameenda kuificha aibu kule usoni.
Wanakuambia Waarabu watachagua nani wa kupita na yeye.
Hakuna. Sikiliza. Sijaifuatilia sana FAR Rabat, lakini uwezo wake unajulikana.
Kabisa.
Una Waarabu watatu. Hoya, kuna utatu mtakatifu Waarabu. So wale Waarabu shombe shombe wa Pemba hapo, una Nigeria hapo, una Morocco hapo, una Misri. Wangapi wenye mpira wao?
Watatu.
Haya, Yanga wanatokaje? Wana utatu wao wakikaa na kuteta, wanaongea Kiarabu tu, zinasoma kunuti tu. Haya, Yanga wanatokaje? Wana utatu mtakatifu, wanaongea Kiarabu, Yanga anatetwa.
Wanatetwa wanakurudi.
Habibi, yani sasa Yanga anajua nini? Utatokaje? Alafu kuna muda huyu Mwarabu mwingine anatengwa, wanabaki wale wawili, FAR Rabat wanawateta wawili.
Lakini tajiri yao si nani wa mtu wa kule.
Huu tatu Yanga ashauona kwa jicho kubwa kwamba siwezi kuvuka. Kwa hiyo Engineer Hersi katumia akili. Ni heri tukatolewe Zanzibar, sio hapa, kwa sababu pale kwa Mkapa kumewekwa tangazo. Kama huna uwezo kuingia robo finali, usicheze pale. Yaani watu hawajatumia nguvu kubwa. Kama huna uwezo wa kuingia robo finali, hatutaki mutie aibu uwanja wa Mkapa. Na ndio maana Yanga ameenda kule.
Kwa unaona kikosi chao hakina uwezo wa kupambana na hizo timu tatu.
Sasa tuchambue. Tuache ushabiki, tuichambue Yanga.
Tunaanza.
Yanga kacheza mechi za kirafiki kama 4 kama hujui. Katika hizo 4 kashinda moja. Kasare 2, kafungwa moja. Mechi za kirafiki.
Mechi za kirafiki.
Unaweza ukawaza kwa nini au umefungwa na KMC ukasema mechi ya kirafiki.
Ndio.
Lakini mechi ya kirafiki ina maana kubwa, maana yake uangalie kikosi chako kina ubora gani.
Kweli kabisa.
Kama mechi ya kirafiki unaenda unafungwa, unatuonyesha tayari kwamba ubora hauna. Yanga ndio timu pekee ya Tanzania na Afrika na dunia, timu rahisi kupoteza mipira. Dunia nzima imeshika hiyo rekodi. Dunia nzima ukafanya statistic of data of football, arrangement of mathematics and science, Yanga ndiyo timu inaongoza duniani kupoteza mipira kirahisi. Wachezaji wao hawana balance of football. Wana poor player professional uwanjani wakicheza. Wachezaji ambao daraja lao la chini msimu huu.
Ndio.
Wale wachezaji wa Yanga wanasikitisha. Yanga sijui injinia kaingiwa na nini msimu huu. Anaenda kusajili wachezaji wenye kiwango cha kucheza Guinness msimu huu. Jambo la kusikitika, sio jambo la kufurahi. Bibo, mimi nakwambia Yanga tuwaonee huruma. Yaani Yanga anatakiwa Tanzania tuone huruma. Yaani ikiwezekana tufunge nchi nzima, tufanye maombi wote, tuombe, tuiombee Yanga ifuzu. Makanisa siki na Mwamposa siki na Kone, wote wafunge, Waislamu wote tufunge. Tuiombee Yanga inusurike msimu huu, shehe wangu.
Kwa hiyo huoni ikivuka labda la dua.
Yanga balance haina uwanjani, quality yao ipo chini Yanga ikicheza. Wewe ni mtu wa mpira, Bibo.
Wana wachezaji wa.
Wewe ni mtu wa mpira. Wewe ni mtu wa mpira.
Mechi zote ukijumlisha za Yanga alizocheza msimu huu, alizoshinda na kufunga na kufungwa, zote ukijumlisha msimu huu, hakuna mechi Yanga aliocheza mpira asilimia hata 70. Hakuna mechi hiyo. Ukijumlisha mechi awe kafunga, awe kashinda, awe kafungwa, awe kasare, hakuna mechi aliyofikisha asilimia 70. Hata mechi ya dabi yenyewe aliofunga Simba kacheza chini ya kiwango. Hata mechi ya KMC kacheza chini ya kiwango. Ukijumlisha, ukifanya plus, unagundua kabisa Yanga msimu kikosi chake kipo bora.
Bora ile ya mwaka jana.
Wachezaji wameshuka viwango. Unaweza ukasingizia Aziz Ki yupo, rejea kiwango cha Pacome, sio Pacome yule. Rejea kiwango cha Maxi, sio Maxi yule.
Kwamba wachezaji wamechoka.
Wameshuka viwango, decline of performance. Wachezaji wa Yanga wapo chini, poor player. Msisababishe naanza kuongea deep sasa mambo yangu.
Watu wamechoka.
Hamna kitu, hamna kitu.
Mashindano ya nani?
Hamna kitu.
Yamewafanya washuke.
Sikiliza Bibo. Timu inayocheza kwa quality unaiona, passion. Inawezekana timu ikawa inafungwa, lakini kwa kabisa hii timu inacheza kwa kitimu, quality passion. Timu hata kama ikishinda inayocheza kwa buba, maana Yanga wanacheza mpira buba, butua butua tu, vieta football, yani ile mpira kishada hivi, haieleweki.
Avieta.
Avieta hivi juu kishada. Uelewi mpira gani unaocheza. Unajua kabisa hapa timu simu Yanga ila kitu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hatuasemi vibaya, ndio mimi naonea huruma.
Ndio.
Kama tunataka tulibebe taifa, timu zetu zote ziingie robo finali.
Ndio.
Yanga tumfanyie maombi nchi nzima.
Yanga?
Kama tunahitaji taifa hili, timu zote ziende robo.
Ndio.
Yanga ili apite, tufanye maombi, tusali wote, tufunge na kusali wengine, tuhangaike msimu wote mpaka Yanga aingie robo kama inawezekana.
Inawezekana.
Bila ya Allah Yanga avuki. Bila kumweka Mungu avuki, Yanga apiti.
Bila ya Allah.
Avuki.
Bwana, una neno gani la kumalizia Mandala?
Wewe nakwambia, narudia Bibo. Bila kumshirikisha Mungu, bila ya Allah, Yanga ilikundi ataliona chungu, avuki.
Avuki.
No option, no choice, no option, no choice. Without God hawezi kuvuka.
Bwana Mandala, unamaliza vipi sasa kwa wanasimba wenzako kuelekea mchezo wa Jumapili?
Tununue tiketi tukajaze uwanja. Sisi Simba tunajua. Sisi kwetu sisi hatuna kundi gumu kwetu sisi. Hata ile gumu kiasi gani.
Ndio.
Kwa quality yetu sisi na experience tuliokuwa nayo sisi, hatuna kundi gumu.
Mnajua hapa mshavuka.
Sisi tena, sisi ndio wenyewe wazee wa show.
Mnaanza
Leo Kigoma leo kinaanza leo. Watu leo shughuli leo inaanza leo watu.
mapema. Ndio.
Leo tunaweza kufanya hamasa zetu fresh, maisha yanaendelea mengine. Yeah, nashukuru.
Shukrani sana.